Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, watukufu watazamaji na wafuatiliaji wa chaneli yetu ya Abuu Othman TV. Leo Abuu Othman TV tumepata bahati kufika hapa Almadrasatu Swalahiyatul Islamia iliyopo Sinza, wilaya ya Ubungo, jirani ama mkabala na Masjidi Jidda. Mbele yetu hapa tunaye Ustadh Hababi Ibn Ibrahim As-Sakini Ash-Shafi'i, ndio mwalimu mkuu wa madrasa hii. Tumpe kipaza sauti aweze kutoa salamu yake na kujitambulisha, kisha tuingie katika yale mazungumzo yetu inshallah. Karibu Ustadh.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwa majina kama alivyotajwa na Ustazi Musa Leila, mkurugenzi wa Abuu Othman TV, ndio hayo hayo, naitwa Hababi Ibrahim Asakini ya Shafii. Kwa hapa Masjidi Jidda, Sinza hii Ubungo, Dar es Salaam, mimi nina nafasi walillahi alhamdu. Nafasi ya kwanza ni ya chini, ni naibu imamu. Imamu mkuu ni Sheikh Muhammad Yaya Masemo, yeye ndio imamu mkuu na mimi ni msaidizi wake. Kwa nafasi ya kwanza mimi hapa Masjidi Jidda Lani ni naibu imamu. Lakini nafasi ya pili mimi ndio kama alivyosema Al-Ustazi Musa Laila kwamba mimi ndio mwalimu mkuu, na ni hakika mimi ndio mwalimu mkuu wa madrasa hii, Madrasatu As-Salahiyat Al-Islamia Sinza Ubungo, Dar es Salaam.
Shukran sana Ustadh Hababi. Na pia watazamaji, baada ya kukufahamu, wanataka wajue kwamba tuna harakati gani tunazoendelea nazo hapa katika madrasa, kwa sababu yafahamika madrasa inasomesha elimu na nini na nini. Je, wewe katika taaluma yako labda ni kipi ambacho unawaandalia wanafunzi?
Naam, katika upande wa masomo, maandalizi kwa wanafunzi hawa kuwatengeneza katika dini kama ilivyo jina la madrasa hiyo, sababu lengo la hilo jina As-Salahia ni kutengeneza, ingawaje ipo kwa tafsiri ya kufaulu pia kwa kufuzu, niliwahi kuisikia kutoka kwa baadhi ya mashehe, lakini mimi nimeasisiwa hilo na baadhi ya mwalimu wangu, ikiwa lina maana ya kutengeneza. Kwa hiyo katika kuwatengeneza ni kuhakikisha wanajua kusoma Qur'ani. Qur'ani ndio kitu muhimu. Innal ladhi laysa fi jawfihi shay'un min al-Qur'ani kalbaitil kharib. Hayo ndio maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Kwa watoto hawa tunawatengeneza kwanza katika Qur'ani, lakini pili watoto tunawatengeneza katika kujifunza maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili waweze kupata mafundisho ya Uislamu, kwa sababu mafundisho yote ya Uislamu yanapatikana katika Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyingine inakuwa ni ziada, tunao masomo ya sera tunawasomesha, tunayo masomo ya fiqh tunawasomesha ili waweze kujua vizuri ibada, lakini pia masomo ya lugha hapa yanasomeshwa, masomo ya tajwidi yanasomeshwa katika madrasa hii. Lakini maandalizi mengine ni kwamba kuna mada mbalimbali ambazo tumeziandaa kwa ajili ya sherehe zetu, ambalo naamini Alhabibi hapa Ustaz Musa anaweza akaleta rada maswali kutokana na hile ambalo itakuwa nimelisema niliwache. Lakini upande wa masomo tunasomesha Qur'ani, tunasomesha hadithi, tunasomesha fiqhi pamoja na tajwidi, tauhidi pia tunasomesha na kadha kadha, tafsiri ya hadithi, tafsiri ya Qur'ani pia tunasomesha katika madrasa yetu, pamoja na lugha pia inapatikana katika madrasa yetu.
Mashallah, mashallah. Na pia tumepata kuona katika mitandao ya kijamii matangazo ambayo yanatembea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Almadrasatu Salahiyatul Islamia, ambapo hapa ndio tupo. Tumeona kama kuna tamasha mbele yetu, labda hili nalo unaweza ukalieleza vipi ukiwa wewe ndio mwalimu wa madrasa hii?
Naam, vizuri. Utaratibu wa kituo Masjidi Jidda, tunao utaratibu wa kufanya hadhara kila mwaka, na kwa mwaka huu kwa bahati nzuri niseme isiwe mbaya, tunao ujenzi wa msikiti wetu. Nadhani mkurugenzi tutakupa ruhusa kuzunguka jengo la msikiti. Msikiti tumeukarabati, tunautanua baada ya kuwa ilikuwa ni msikiti mdogo, sasa umekuwa ni msikiti mkubwa. Sasa kadhia hiyo imepelekea ilikuwa kwamba tushindwe labda kufanya hadhara Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini baadaye ikawa tayari wanafunzi tumeshawaandaa wanafunzi kwa ajili ya Hadhara, tukasema hadhara itaendelea, wallahi alhamdu. Wazazi wa madrasa hii, Madrasa Salahia, wamejipanga vizuri kwa ajili ya jambo ambalo litafanyika tarehe 1. Hadhara maulidi hapa itakuwa kama kawaida na itakuwa ni tarehe 1, na maulidi hayo yana wazazi ndio wanaratibu. Wazazi ndio ambao wanaratibu maulidi hayo kuweza kufanyika katika siku ya tarehe 1 ambayo itakuwa ni kesho, siku ya Jumapili inshallah, palipo na uhai na uzima.
Shukran sana, na nadhani itakuwa ni kesho inshallah. Na kuna kipi ambacho kimeandaliwa ambacho walau wanafunzi wawili watatu wanaweza wakawasilisha kwenye chaneli yetu ya Abuu Othman TV ili watazamaji wetu wapate kuona ilmu ambayo inasomeshwa hapa. Umezungumzia kuna fani ya hadithi, lakini pia umezungumzia fani ya tafsirul Quran na mengineyo ambayo umeyataja hapo. Je, utaweza kutusimamishia wanafunzi wawili watatu, tupate wa kike tupate lakini na kuumeni huku, ili waweze kuwakilisha wenzao, mbali na kwamba wanafunzi wote insha Allah watapanda kinarani kesho. Je, kwa leo hii ambaye atamulikwa na kamera za Abuu Othman TV ambayo itamwangukia bahati hiyo, wewe kama mwalimu tuchagulie wanafunzi wawili watatu ili wapate kuzungumza na Abuu Othman TV.
Naam, maandalizi ya shughuli hiyo yako aina 2 mpaka 3. Ya kwanza ni mada mbalimbali za masala mbalimbali zitasomwa na watoto hawa Madrasa Salahia al-Islamia. Lakini ya pili itakuwa ni mashindano ya hadithi. Tunayo mashindano ya hadithi ambayo tumeandaa kwa ajili ya Waislamu kuonyesha uwezo wa hawa watoto juu ya kuhifadhi maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini lengo kama nilivyosema mwanzo ni kuwajenga katika kujua maadili mema ya Uislamu. Kwa hiyo tuna mambo mawili, tuna mada zile mbalimbali ambazo zitahudhurishwa siku ya kesho, lakini pia tunao mashindano ya hadithi, hadithi 50 na hadithi 25. Tunao magrupu mawili, hadithi 50 na hadithi 25. Kwa fursa hii niitumie kutaja kijana mmoja wa kiume kwa ajili ya kutoa mada ambayo itahudhurishwa kesho, na kijana mmoja wa kike kwa ajili ya kutoa mada ambayo itahudhurishwa kesho. Lakini pia kijana mmoja wa kike na wa kiume ambao hii Mwalimu Musa nitakupa wewe kumuuliza kijana huyo masala hayo ya kuhifadhi hadithi. Utauliza swali unalolitaka katika hadithi hizo ambazo amezihifadhi. Kwa hiyo nitumie fursa hii kumuita, nimuite Naim Muhammad Mgaya, yeye aje atupe mada kwa uwakilishi wa watoto wa kiume. Lakini na kule kwa mabanati nimuite Sureia bintu Zubairi Juma, na yeye naye aje atoe mada kwa uwakilishi wa upande wa mabanati inshallah.
Shukrani. Njoo simame kwa huku.